Naitwa Pamela Tem, ni mkurugenzi msaidizi ambaye nahusika na masuala ya ufuatiliaji, tathmini na mipango ya rasilimali za maji. Niko chini ya idara ya rasilimali za maji, Wizara ya Maji, Dodoma. Leo kwanza kabisa chini ya ufadhili na ushirikiano wa wenzetu wa taasisi ya management ya maji chini ya ardhi ya SADC tumekutanisha wadau wote wa taifa ambao shughuli zao au kazi zao zinahusiana moja kwa moja na matumizi ya rasilimali za maji chini ya ardhi, au wengine pia ni wasimamizi kwa maana ya taasisi zinazohusika na usimamizi wa rasilimali za maji chini ya ardhi. Lengo kuu la usimamizi wa rasilimali za maji chini ya ardhi ni kwamba kama tunavyofahamu maji yamegawanyika katika maeneo mawili. Kuna maji juu ya ardhi ambayo tunaona kwenye mito, mabwawa, maziwa, chemichemi na maeneo oevu, lakini pia tuna maji ambayo yako chini ya ardhi ambayo yamehifadhiwa katika miamba. Sasa mara nyingi tumekuwa tukijishughulisha zaidi na kusimamia rasilimali ambayo ile tunayoiona ambayo ni ya maji juu ya ardhi, na tukasahau au tukaweka nguvu kidogo katika kuhakikisha kwamba pia rasilimali ile ambayo iko chini ya ardhi na yenyewe inatunzwa au inasimamiwa vizuri kwa kuwa na yenyewe ni muhimu. Kwa mfano sasa hivi kuna maeneo ambayo ni kame, ukienda huwezi kupata kabisa maji juu ya ardhi. Kwa hiyo maeneo yale huwa yanategemea maji chini ya ardhi. Lakini vile vile kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi, kukua kwa miji na mabadiliko ya tabia nchi, kumeongezeka kasi au uhitaji wa maji ambayo tunayaona juu ya ardhi. Kwa hiyo unakuta maeneo mengine mahitaji ya maji yameshazidiwa na njia pekee iliyopo labda kwa maeneo hayo inabidi labda mchimbe visima au muongeze maji kutoka chini ya ardhi pamoja na maji ya juu ya ardhi. Kwa hiyo lengo na madhumuni ya kusimamia rasilimali ile ni kuhakikisha kwamba kwanza tunafahamu yalipo, kwa maana miamba yenye maji iko wapi, kwa sababu maji hayapo kila mahali. Lakini vile kujua, tunatakiwa pia kufahamu ni kiasi gani cha maji kilichopo katika miamba hiyo, ili uweze kujua kwamba nitakapokuchimba kisima hapa au nitakapojenga weka miundombinu yangu katika kuyachukua ya maji labda yatatosheleza katika shughuli gani na wingi gani labda wa watu au shughuli gani za kiuchumi. Na vile vile tunatakiwa kufahamu pia ubora wa yale maji kutokana na aina ya miamba iliyoko chini ya ardhi. Kuna maji mengine huwa hayafai kwa matumizi ya binadamu au shughuli za viwanda. Kuna mengine ni mazuri kabisa, ni masafi, yanafaa kutumia kwa shughuli za kibinadamu, viwanda, uzalishaji na kadhalika, pamoja na kilimo. Kwa hiyo usimamizi unahusika kuyajua yalipo, kujua wingi wake na vile vile kufahamu ubora kwamba yanafaa kwa matumizi ya aina gani. Lakini vile vile ili uweze kusimamia vizuri rasilimali pia inahitajika kuendelezwa. Kwa hiyo huwa tunawekeza kwenye miundombinu ya kuendeleza ile rasilimali za maji. Katika kuwekeza huko, wizara inamiliki mtandao wa visima vya ufuatiliaji ambao vimechimbwa maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba taarifa za rasilimali za maji ikiwemo wingi, ubora zinajulikana na vivyo maji yako wapi na kiasi gani ya tunatumia visima vile kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wake. Lakini vile vile mashirika mbalimbali au watumiaji mbalimbali, sekta mbalimbali, wadau wanapokuja wanahitaji maji, basi unaweza kuwaambia maji yako hapa kiasi gani, ubora gani, na labda yanafaa kwa matumizi gani. Kwa hiyo ndo kwa ujumla usimamizi wa rasilimali za maji chini ya ardhi. Lakini vile vile ili kuweza sasa kuhakikisha kwamba ile rasilimali inakuwa endelevu na haichukuliwi yote ikazidi kiwango kile ambacho kinapaswa kuchukuliwa, kwa sababu maji yaliyoko chini ya ardhi na yenyewe unatakiwa uyachukue kwa kiasi. Ukichukua zaidi, kwa sababu kule kunakuwa kama kuna makorongo, unaweza kusababisha ardhi ikashuka, au usipoangalia vivyo kuhakikisha kwamba yale maeneo yanayovilisha maji chini ya ardhi yako wapi, unaweza ukasababisha uchafuzi wa yale maji. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba yale maeneo yanayovilisha maji chini ya ardhi tunayafahamu.
Na tunayalinda kwa kuwekea mipaka na kuyatangaza kuwa maeneo tengefu, lakini vile vile tunahakikisha kwamba wale wote wanaochimba visima wanapata vibali kwa ajili ya kuchimba vile visima, na vile vile kampuni zinazochimba visima zinapaswa kuwa na leseni ya uchimbaji visima, na vile vile mtumiaji anapotaka kutumia maji tunapaswa vile vile kumpa kibali cha matumizi ya maji. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali vizuri na hatuiathiri au kusababisha ikawa sio endelevu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.